Mbunge wa Kasipul Charles Were Ong'ondo aliondoka bunge la kitaifa dakika chache kabla ya saa 1. Hapa ndipo uchunguzi wa polisi umeanzia. Wakati huo kulikuwa na msongamano wa magari jijini Nairobi. Baadaye gari lake lenye usajili wa KDM 783A lilisimama kwenye barabara ya Wabera karibu na duka fulani la M-Pesa. Mlinzi wa mbunge huyo alishuka na kufika kwenye duka hilo la M-Pesa na kuweka shilingi 20,000 kwenye M-Pesa ya mbunge Were. Kwa mjibu wa picha za CCTV ambazo tumezikagua, onekana mwanamume aliyekuwa eneo hilo akimpigia darubini mbunge huyo. Mwanamume alikuwa na mkoba na alipita mara kadhaa karibu na gari la mbunge huyo akimtazama kwa karibu. Saa 1 na dakika 19 za jioni, mlinzi wa mbunge huyo aliondoka kwenye M-Pesa hiyo baada ya kumaliza shughuli. Walifululiza hadi barabara ya Kenyatta Avenue kisha barabara ya Valley Road, kuingia barabara ya Ralph Bunche kuelekea Argwings Kodhek na wakarudi kwenye barabara ya Valley Road kuelekea ile ya Ngong karibu na chuo cha Daystar. Kwa mjibu wa uchunguzi, mshukiwa aliyenakiliwa kwenye picha za CCTV alinakiliwa kwenye mjibu wa uchunguzi, mshukiwa aliyenakiliwa kwenye picha za CCTV alinakiliwa kwenye barabara ya Valley Road akiwa amepanda pikipiki akiliandama gari hilo. Saa 1 na dakika 40 walifika kwenye eneo la mzunguko wa barabara ya Valley Road na Ngong Road. Hapo walilazimika kusimama kutii sheria za trafiki. Kulikuwa na gari moja mbele yao. Hapo mshukiwa alitokea ghafla kuzunguka gari alilokuwa ndani Mheshimiwa Were, kutoa bunduki na kumlenga kwa kufyatua risasi. Risasi zilipigwa 4, moja ya kuvunja kioo cha gari na risasi tatu zikimpata marehemu kifuani na mkononi. Mtu huyo aliyefyatua risasi alitoroka kwa pikipiki akitumia barabara ya Ngong kuelekea mjini. Eneo alikopigwa risasi mbunge huyo kulipatikana maganda matatu ya risasi ambayo ni ya bastola. Maganda hayo yanachunguzwa pia.